Utalii na mambo ya kale Zanzibar, Leila Mohamed Musa amesema ujio wa ndege ya Eurowings itaweza kufungua fursa zaidi ya uingizaji wa watalii nchini pamoja na kukuza uchumi wa Zanzibar. Katika uingiaji wa ndege mpya ya Eurowings kutoka nchini Ujerumani katika kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume mjini Zanzibar, amesema ndege hiyo imelenga kuchukua watalii zaidi ili kuendeleza soko la watalii.
Tunasema ni flight ambayo inatufungua sasa kwenye lile soko letu la awali la zamani ambalo tumelizoea, ambalo kwa kweli tunalidream lirudi, kwa sababu tunasema mazoea yana tabu. Tumekuwa na soko hili kwa muda mrefu, lakini ndio kutoka na pandemic, baada ya kufunga tumeathirika, limefungwa. Kwa hiyo ujio wa ndege hii ambayo ni direct na itakuwa inakuja mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo itakuwa inaondoka kule Jumatano inafika hapa Alhamis, lakini itakuwa inaondoka kule Jumamosi inafika hapa Jumapili kama ambavyo tumeipokea. Na niwashukuru Lufthansa Group ambao wameleta ndege hii kwa jinsi ambavyo wameischedule hii ndege. Yani ni soko, yani wamelenga soko la kiutalii zaidi, na kama ambavyo wanasema ni ndege ambayo inakuja kwa ajili ya biashara kuleta watalii. Ukikuta asubuhi muda huu saa 1 mtalii anafika, hata ile kodi yake, ile accommodation yake anaitumia effectively. Na hii wageni wengi ndio ambao wanataka wafike kwenye ile destination very early ili wapate kutumia ile siku yao kwa umakini, na wanaondoka, itakuwa wanaondoka late. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa Zanzibar, na inaashiria neema kuwa inakuja na itaendelea milango kufunguka. Kwa angalau tunajitahidi, tulikuwa na soko hapo zamani kipindi cha pandemic, lakini sasa hivi lile soko mama linarudi kupitia kufunguka kwa ndege hizi.
Waziri Leila amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa mikakati ya kutoa chanjo kwa hiari na kutoa elimu katika hoteli mbalimbali ili kudhibiti uingiaji wa maambukizi mapya ya maradhi ya korona na kuhakikisha usalama wa wageni wanaoingia nchini, sambamba na kutoa wito kwa mashirika mengine kuleta ndege zao nchini kwa kuja kufanya utalii.
Dunia yote imeathirika na pandemic. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar kwanza ni kuhakikisha kuwa tunahakikisha kuchukua measures zote za prevention za pandemic. Ndege yote destination inapofika inataka kuona je, zile mikakati, hatua za kuhakikisha kuwa maambukizi mapya na wale ambao hawana maambukizi wanakuwa. Na hizi ni jitihada ambazo serikali ya awamu ya 8 tumekuwa tukichukua, na sasa hivi serikali tumeanza mkakati wa kutoa chanjo kwa hiari kwa wahudumu wote wa viwanja vya ndege, kwa madaktari, ili kuhakikisha usalama wa wageni, kwa sababu hata wageni wanapofika hotelini wanataka kuhudumiwa na watu ambao wamechanja, ni watu ambao wako safe. Kwa kuhakikisha tunajaribu kuwaelimisha watu umuhimu wa kupata chanjo, na zipo ambazo zinatolewa bure, na wiki hii tutakuwa tupo tayari tumejipanga kwenda hoteli moja baada ya nyingine ili kuwapa taaluma na ambao wako tayari ili wapatiwe chanjo. Kwa hiyo huu ni mkakati mmoja ili kuhakikisha hao wanaokuja, kwa sababu tayari wenzetu duniani wameshachanja. Kwa hiyo hawako tayari kujiona kama wao wameshakuwa jitihada kwa wako salama na pandemic, lakini sisi bado ikawa tuko nyuma na tuna resist. Kama utalii ni interaction duniani kote tunaingiliana. Kwa hiyo ni lazima na sisi tuwe sehemu ya dunia na iwe tunasema tuna read the same page ambacho wanafanya kwa ajili ya usalama na afya wao, na sisi we tunafanya ili tuonekane kweli tunaenda na wakati duniani.
Akitoa shukrani kwa kampuni ya ndege hiyo, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la ndege Zanzibar, Hamdani Omar, amesema ndege hiyo itafungua milango ya kuingia watalii sambamba na kuwataka wafanyakazi kuimarisha huduma zao kwa wateja ili kufikia malengo waliojiwekea.
Tulikuwa tuna upokezi wa ndege kubwa hapa ya aina yake ya Russia. Wakati ule tulikuwa tunaonyesha tu kwamba lengo letu ni kufungua mlango zaidi wa Zanzibar kwa ajili ya sekta ya utalii na mambo ya uchumi. Kwa hiyo sasa zinapokuja ndege hizi ambazo zinatoka katikati ya Ulaya, manake ni kuonyesha ni kwa kiasi gani yale malengo yetu tunayafikia na tunaendeleza. Mwaka jana tulikuwa na lengo kwamba ZAA basi tuwe mfano katika Afrika. Nadhani leo mmesikia sauti ya serikali kwamba sasa ZAA tunataka tuwe mfano katika dunia, na hiyo ndiyo kuonyesha ni kwa kiasi gani tunaweza tukafikia huko.
Kwa upande wake, balozi msaidizi kutoka Ujerumani nchini Tanzania, Catherine Strebana, amesema ana furaha kubwa kwa nchi ya Zanzibar kuingia ndege ambayo inatoka Ujerumani ambayo itaweza kuimarisha udugu na wananchi wa Zanzibar.
The German Embassy, we are so proud and happy that you came here, that Lufthansa Group decided to restart flying connection to Tanzania. And we all hope maybe for a little detour later via Dar es Salaam, so we don't give up any hope. As the speakers before told me, we are all happy to see new signs of tourism coming to Zanzibar. Our Zanzibari friends and partners just waiting and longing back to German and European tourists.
We all are tired of that pandemic, we longing back to the life before, and let's take that wonderful airplane as a beacon of hope that a new life will come after the pandemic, and then more tourists will come. So it's my honor to wish Eurowings Discover and Lufthansa Group fully booked airplanes, good luck, and always air under your wings.
Nao viongozi kutoka Lufthansa na kapteni wa ndege hiyo wamesema wageni wanaokuja kutoka katika ndege yao wataweza kukuza utalii wa Zanzibar pamoja na kujua utamaduni wake.
Zanzibar Island this morning, where we've just seen a historical moment for us as the Lufthansa Group and for our brand new leisure airline Eurowings Discover in particular. It's not only been the first touchdown of Eurowings Discover here in Zanzibar, it's actually been the very first commercial flight from Eurowings Discover ever. It's our brand new airline that we have established for long-haul leisure tourists, and we are happy that the first flight this morning touched down in Mombasa this morning and had a tech flight into Zanzibar as well.
Boost connectivity of Eastern Africa with the rest of the world via our hub in Frankfurt. A great pleasure and a wonderful start for a strong partnership of our two countries. We are grateful for your trust in our new airline and are looking forward to welcome you all on board one of our flights to Europe. As crew members, we have a saying before we go flying, always happy landings. I wish our customers unforgettable adventures here on Zanzibar and lifelong memories of their journey.
Ndege hiyo ya Eurowings inakuja kwa ajili ya biashara ya watalii na itakuja kwa wiki mara moja katika visiwa vya Zanzibar. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.